Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu. Naamini Yesu anakutunza sana hapo ulipo, na heri ya mwaka mpya 2025. Namshukuru Mungu sana kwa kukuvusha tena na kukuingiza kwenye huu mwaka mwingine, na kwa kweli neema ya Mungu itakufunika sana, na huu mwaka utaona vitu vikubwa ambavyo Mungu atakufanyia. Nimerejea tena hapa kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu ambalo tulianza wakati uliopita mwaka jana mwishoni, na kwa neema ya Mungu tuna mwendelezo wake. Kichwa cha somo letu ni maisha ya mwana mpotevu yanatufundisha nini? Maisha ya mwana mpotevu yanatufundisha nini? Na kipindi chetu kilichopita tuliangalia funzo la kwanza, ambalo funzo letu la kwanza nilikwambia kwamba uhusiano wako na Mungu usivunjike kwa sababu ya vitu ambavyo amekupa. Yaani vitu ambavyo Mungu amekupa visikufanye ukashindwa kuendelea kuhusiana naye. Na ulifanya maombi pale mwisho, naamini pia ulifuatilia maombi na Mungu alifanya kitu kikubwa ndani yako. Na msingi wa somo hili tunaupata kwenye Luka 15:12 hata 24. Luka 15:12 hata 24. Lakini leo ninatamani tuendelee na funzo la pili, funzo la pili kutoka kwenye maisha ya mwana mpotevu. Na funzo la pili ni hili: huwezi kutumia mali au urithi aliyokupa Mungu nje ya uwepo wake na ukapata faida. Huwezi kutumia mali au urithi aliyokupa Mungu nje ya uwepo wake na ukapata faida. Hili ni funzo la pili ambalo ni muhimu sana, ambalo kutokea kwa mwana mpotevu tunajifunza. Ukisoma Luka 15 hii ambayo nimekuambia kwamba ndio msingi wa somo letu unapatikana, na hili funzo tunalipata kwenye mstari wa 13. Luka 15 mstari wa 13. Luka 15 mstari wa 13. Na nitasoma mstari wa 13 kipengele cha pili chake, kipengele ba. Biblia inasema akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Huyu ni nani? Ni mwana mpotevu. Alifanya nini baada ya kupokea mali kutoka kwa babake? Biblia inatuambia kwamba alitapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Na neno kutapanya maana yake kutumia hovyo. Kwa maana nyingine, kutapanya ni matumizi ambayo hayarudishi chochote, yanapoteza. Kwa maana yake ni kwamba mwana mpotevu alitumia hovyo mali alizopata kutoka kwa baba yake. Lakini ukiunganisha na funzo la kwanza la yeye kuondoka kwa baba yake, kuvunja uhusiano na baba yake baada ya kupokea mali na kuenda mbali, afukaja ukaunganisha na ile la pili la kutumia hovyo mali zake, ndo tunapata hii point kwamba huwezi kutumia mali au urithi aliyokupa Mungu nje ya uwepo wake na ukapata faida. Kwa wakati wowote ule ambao Mungu anakupa kitu, anakupa mali, anakupa urithi, na baada ya kupokea hizo mali, baada ya kupokea huo urithi, unaondoka, unakaa mbali na yeye aliyekupa hizo mali, tegemea kutumia hovyo. Ambayo lugha ya kutumia hovyo ndio ambayo kwenye Biblia inatumika kama kutapanya. Na ndicho kilichotokea kwa mwana mpotevu, kwa sababu namkuta mwana mpotevu anaanza kuingia kwenye maisha ya uasherati, na roho ya uasherati ilikuja kwenye maisha yake kwa kusudi maalum, kumaliza urithi ule ambao baba yake alikuwa amempa, kwa sababu adui alishaona kwamba namna ya kumkamata mwana mpotevu ili hichi ambacho baba yake amempa asifaidike nacho ni kusogeza roho ya uasherati. Na ndio maana baada tu ya kutoka kwa baba yake, alipokuwa mbali na baba yake, kilichofuata ni roho ya uasherati iliingia, na ilipoingia roho ya uasherati akawa anatapanya mali, akawa anatapanya tu, akatapanya mali. Na mwisho wa siku ni kwamba mali ambazo alizipata kwa baba yake Hazikumsaidia chochote kwa sababu alizitumia hovyo. Kwa nini? Yeye alifikiri kwamba angeweza kutumia mali ambazo baba yake amempa pasipo uwepo wa baba yake na kupata faida, jambo ambalo halikuwa kweli, kwa sababu kama baba yake ndiye aliyempa mali, maana alihitaji neema kutoka kwa babake, alihitaji hekima kutoka kwa babake namna ya kutumia mali alizopewa ili kupata faida. Ninazungumza na nani hapa? Ninazungumza na mtu ambaye kuna jambo ambalo lilipata kutoka kwa Mungu, alafu baada ya kulipata umejitenga na Mungu kiwango ambacho huoni faida kwenye hicho ambacho Mungu alikupa. Na sababu kubwa ni kwa sababu Mungu aliyekupa hicho alichokupa hana sehemu tena. Ndiyo, Mungu alikupa wazo hilo la biashara, lakini kwa nini unafikiri kwamba unaweza kufanya hiyo biashara ambayo Mungu ndiye mtoa wazo pasipo uwepo wake na ukapata faida? Na angalia sasa kitu kinachotokea kwenye biashara yako. Unapata hasara kwenye biashara yako, lakini ni matokeo ya wewe kujitenga na Mungu aliyekupa hilo wazo la biashara. Na kwa sababu hiyo, kila unachokifanya ni kana kwamba unatapanya. Ndiyo, mtaji umewekeza, lakini angalia kinachopatikana kama faida kutoka kwenye mtaji ni haupati kitu. Kila mtaji unaowekeza haupati kitu. Na angalia sasa, umefika mahali ambapo unadhani umelogwa. Nisikilize mtu wa Mungu, wewe hujalogwa, hujalogwa. Unajua shida iko wapi? Shida ilipo ni kwamba unafikiri kwamba unaweza ukapata faida kutokea kwenye wazo ambalo Mungu amekupa pasipo msaada wako, jambo ambalo sio kweli. Kwa unachohitaji ni kurudi kwa Mungu aliyekupa hiyo mali, aliyekupa hilo wazo, ili uweze kustawi. Angalia wewe ambaye kwenye kazi yako, mwanzo wakati Mungu amekupa hiyo kazi, ulikuwa na ufanisi mzuri sana, ulikuwa na ufanisi mzuri sana. Kila mtu alitamani namna ambavyo ufanisi wako kazini ulikuwepo. Inawezekana ulifika mahali ambapo mpaka ulipata zile tuzo za wafanyakazi bora zilikuwa zinakuja. Lakini angalia, baada ya wewe kujitenga na Mungu, hali iliyotokea kwenye kazi yako ni hali mbaya, kwa sababu hauoni faida. Umekuwa ni mtu ambaye sio yule tena aliyekuwa analeta faida kwenye kazi, kwenye hilo kampuni, kwenye hiyo taasisi. Umekuwa ni mzigo kiwango ambacho hakuna mtu anayekutamani tena. Lakini mwanzo mbona ulikuwa na kibali sana hivyo? Ni kwa sababu Mungu alikuwa amekupa hiyo kazi na akaachilia neema ya wewe kutembea kwenye hiyo kazi. Lakini ulipofika mahali ukaachana na Mungu aliyekupa kazi, faida kwenye hiyo kazi unayofanya hamna. Kwa kila unachokifanya ni kana kwamba kimekufa. Na ndiyo jibu, kimekufa, hakileti matokeo yote, kwa sababu Mungu aliyekupa kazi ndiye ambaye unatakiwa kutembea naye kwenye hiyo kazi ili kazi yako iwe na faida. Kwa nini? Neno lake liko wazi, anasema yeye ni Mungu atufundishaye, ni Bwana atufundishaye kupata faida. Kama anatufundisha kupata faida, maana yake ni kwamba unatakiwa uhusiane naye kwenye kazi unayofanya, ila kuelekeze kwamba hapa ili upate faida fanya 1, 2, 3, 4, 5. Lakini unapofika mahali ukafikiri kwamba unaweza ukatembea tu na wazo alilokupa, unaweza ukatembea tu na kazi aliyokupa pasipo uwepo wake, sahau kuhusu kitu kinachoitwa faida. Utapata hasara kiwango ambacho hakuna mahali utapata msaada ila tu ukiamua kurudi kwake. Kwa ninazungumza na wewe mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 25, mwaka ambao kwa neema ya Mungu tena umeingia. Na inawezekana ninapozungumza na wewe kwenye moyo wako unajua kabisa mwaka jana mahali ulipopita. Kuna mawazo ya biashara ambayo Mungu alikupa, lakini mwisho wa siku yakakupa hasara. Shida sio mawazo ya biashara, shida ni kukaa mbali kwako na Mungu aliyekupa mawazo ya biashara, na kwa sababu hiyo ikamnyima Mungu nafasi ya kukusaidia kupata faida. Inawezekana anazungumza na wewe kwenye kona ambao mwaka jana ulimaliza mwaka wako kwenye hali ambayo kazini kwako ni kama mtu uliyekuwa mzigo, ulikuwa ni mtu ambaye hautakiwi. Kwa lugha ya Kiingereza tungesema sio wanted person. Wakati ambao mwanzo Mungu alipokupa hiyo kazi ulikuwa ni mtu unahitajika sana kazini. Mbona watu walikuwa wanakupenda sana? Mbona watu walikuwa wanakiona sana kibali chako? Nini kilichotokea? Kilichotokea ni hiki mpendwa, uliacha uhusiano wako na Mungu. Na ndio maana ulivyoacha kuhusiana na Mungu, Mungu aliyekupa hicho kibali, Mungu aliyekupa hiyo kazi, Mungu aliyekupa hilo wazo la biashara, akawa hana tena nafasi Ya kukupa faida. Na kwa sababu hiyo Mungu ile amekupa neema ya kuingia kwenye huu mwaka tena, uko kwenye huu mwaka 2025, ninakusihi kwa huruma za Mungu, unatamani kuona unapata faida kwenye hilo wazo ambalo Mungu amekupa, unatamani kuona unapata faida kwenye kazi ambayo Mungu amekupa, lazima urudishe uhusiano wako na Mungu kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, kwenye hilo kampuni. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, nimegundua kwamba siwezi nikatembea pasipo uwepo wako, ninahitaji neema yako. Biblia iko wazi kabisa, yeye ni Mungu. Biblia inasema atatufundisha na kutuonyesha njia. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa kama Mungu anaweza akatufundisha, akatuonyesha njia, akatushauri jicho lake likitutazama, uwe na uhakika unapoamua kutengana na Mungu, unaondoka kwa Mungu, sahau kuhusu faida kwenye hicho unachokifanya. Utakuwa ni mtu wa hasara siku zote mpaka uamue kurudi tena kwa Mungu. Ninatamani nikuongoze kwenye hii sala. Inawezekana maisha yako yamekuwa ni hasara, kazi yako imekuwa ni hasara, biashara yako imekuwa ni hasara. Roho ya hasara ndiyo inayotawala, na ni kwa sababu umemwacha Bwana. Natamani kuongoza hii sala ambayo itamleta Mungu karibu na wewe, ambayo itakusaidia kuanza mwanzo mpya na Mungu. Na baada ya hapa, endelea kutembea na Bwana kwa ushindi. Kama mahali ulipotulia, fuatisha hii sala kwa imani, na kuna kitu Mungu atafanya. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba nisamehe kwa kuto kuwa na mahusiano mazuri na wewe. Ni kweli hali yangu mbaya ninayokutana nayo ni kwa sababu sijawa na mahusiano mazuri na wewe. Ni rehemu kwa kutokupa nafasi unayostahili kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kampuni langu. Nimesogea kwako Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba nisaidie tena kwa upya. Ingia ndani ya moyo wangu kwa upya, nishike mkono kwa upya, tembea nami kwa upya 2025. Nifundishe kupata faida kwa upya, kuisha tena mawazo ulioweka ndani yangu kwa upya. Nisaidie kutembea kwa ushindi 2025 na kupata faida. Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba uingie ndani ya moyo wangu kwa upya, ufanyike Bwana na Mwokozi na kiongozi kwenye maisha yangu. Tawala wazo la biashara ulilonipa, tawala kazi ulionipa, tawala e Bwana kampuni ulilonipa, ili katikati ya kila shughuli ninayoifanya nipate faida, nipate faida katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako ambaye anakusikiliza mahali alipo, anakusikiliza kutoka kwenye kona ambayo mwingine wazo lake la biashara ambayo ulimpa halimletei tena faida, kwa sababu ametengana na wewe, kwa sababu hajakupa wewe tena nafasi kwenye kazi yake, haoni tena faida, na amefanya sala hii ya matengenezo. Ninaomba Mungu uliye hai, neema yako iendelee kumshikilia, mkono wako mwema mfunike, moyo wake e Bwana uendelee kuwa na kiu ya kuhusiana na wewe kwenye kazi aliyonayo, kwenye biashara aliyonayo, kwenye kampuni alilopo, ili kila hatua ya kazi anayoifanya ilete faida katika jina la Yesu. Neema yako imshike e Bwana, imvushe kuanzia hii Januari mpaka Disemba hii 2025. Baba atembee na wewe kwenye hiyo kazi, katikati ya mawimbi yanayokuja ili kuondoa imani yake kwako. Mungu, ninaomba hayo mawimbi, neema yako imsaidie na imvushe ng'ambo ya pili. Ndiyo, kwenye boti yake inawezekana, e Bwana, kuna mawimbi mengi kiwango ambacho anafikiri namna ya kukutoa wewe kwenye hiyo boti. Mungu, ninaomba neema yako e Bwana ishikilie tena moyo wake katikati ya mawazo hayo aliyo nayo, neema yako iingilie kati, aone umuhimu wa wewe kukaa kwenye hiyo boti yake, kwenye hiyo kazi yake, kwenye hiyo biashara yake, kwenye hilo kampuni lake, ili aendelee kutembea kwa ushindi mkubwa 2025. Endelea kumtunza mahali alipo, endelea kumsaidia kwa neema yako, ili lile kusudi lako la kuweka hilo wazo la biashara, la kuweka hiyo kazi, La kuweka hiyo kampuni, la kuweka hiyo huduma likafanikiwe sawa sana alivyokusudia. Ninaomba ulinzi wa damu yako uendelee kulinda moyo wake, linda imani yake, linda wanaomtegemea, linda hiyo kazi, linda hiyo kampuni, linda hiyo huduma, ili kila unachompa kifanya kikalete matokeo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen, amen. Nakushukuru sana kwa kufuatana nami kwenye hili funzo la pili la maisha ya mwana mpotevu yanatufundisha nini, na ninaamini Yesu amefanya kitu kikubwa cha kukusaidia, na kama umepata kitu ambacho ni cha kukusaidia unaweza kaendelea kumshukuru Mungu, lakini pia ukashirikisha kitu ambacho umejifunza ili tuendelee kumshukuru Mungu pamoja na wewe. Na ninakuombea neema ya Mungu endelee kukufunika mahali ulipo, na kwa neema ya Mungu tutaendelea tena na funzo la tatu kwenye somo hili baada ya siku si nyingi, na Mungu akubariki sana.